Ili wao watu. Leo nimetumiwa video na moja ya ikhwa ya muonesha Dr. Sule kuwa anasema kwamba yupo zake Kongo, nipo zangu Kongo hapa kuja kutafuta madini kadha kadha kama hivyo, lakini tumekuja hapa, tumekuja kwa, akaonyesha kwamba upo porini, ile sehemu ambayo kakae ni porini. Tumekaa hapa na tumekusudia kuja kutafuta utajiri, kwa sababu yani kama neno kama haya ambayo yaonyesha kwamba kaenda kule kwa lengo la kidunia. Kwa hiyo licha ya kwamba tumekuja na vitabu vya kuomba maombi, lakini pia tumekuja na sadaka hapa kutaka kuwapa hawa ambao ni wenye kulimiliki ili eneo, wakubwa wa ili eneo, ili wao watu, yani kwa maana wawape zile mali ambazo ziko pale. Wakubwa wa ile eneo, swali la kimsingi sana ni yule rais wa Kongo au yule kiongozi wa Kongo au ni wale wachawi wa pale. Kuna mambo ambayo ukiona kabisa, yani katika ile video kuna mambo kabisa ukiyaona ni ya kishirikina yale kabisa wazi wazi. Alafu yashangaa kuona watu waghurika na kusema kwamba wale watu wana elimu. Wana elimu gani wale? Wapeleka watu kwenye ushirikina. Watu hata kusoma Qur'ani hawajui. Kusoma Qur'ani mtihani pia, alafu wapeleka watu kwenye ushirikina. Sasa hapo hapo afanya kusema kwamba tuwape sadaka, alafu pia akasema kwamba tutasoma dua ya kafara. Alikufundisha mtume gani hiyo dua? Dr. Sule, dua ya kafara, kwamba hii ni dua ya kafara. Mambo yale ni ya kishirikina, sio sawa. Na miaka ya nyuma nakumbuka moja kati ya watu ambao ni sasa hivi ni watu wa karibu sana na mimi, miaka ya nyuma enzi hizo nsufi, kaeleza kabisa kunitajia katika watu ambao walitutapeli sana, akamtaja kwa jina kabisa fulani. Kama pia tunamuongelea hapa kwamba katika hawa ambao walitutapeli sana ni yule. Sasa wanatakiwa watu wawe waadilifu, wawe waadilifu. Yaani kama wewe wajua masala yako huko, masala yako ya kidunia, usianasibisha na dini kisha ukawavutia watu kwenye ushirikina. Wanawapeleka watu katika ushirikina ambao wajulikana juu ya nini? Juu ya uharamu wake kupitia aya za Qur'ani wazi wazi. Sasa sio mambo ya sawa. Na pia hivyo hivyo ni watu wangapi ambao wameingia kwenye ushirikina kwa sababu ya watu kama wale? Watu wangapi? Watu chungu mzima. Na pia bali wao wao, yani yudafi'u ba'dhum an ba'd, wanateteana baadhi yao kwa baadhi ya wengine. Kwa sababu huyu alishawahi kuongea mambo ambayo yanatetea ushirikina wazi wazi kuhusu masala ya kuendesha mara majini kadha, wazi wazi kwamba mwenzetu ana pete ya muongezea power. Hiyo aliyokuwa nayo mtume ambayo kaivaa haikuthibiti kwamba ilikuwa ikimuongezea power, lakini aliyokuwa nayo yeye yamuongezea power, kwa maana ana akili sana kuliko hata mtume, yani aliyadhu billah. Haya mambo sio ya sawa. Wale wanapeleka watu katika ushirikina wazi wazi, kwamba nimekuja hapa nisome dua ya kafara. Kakufundisha nani dua hiyo ya kafara? Dua ya kafara hiyo. Na isitoshe watoa sadaka wewe kwa viongozi wa ile eneo wakuletee mali. Hivi tukisema kwamba ni viongozi wa nchi uwape wao kafara alafu wakupe mali, ingia akilini? Bali nini kama sio majini ambao wanakusudia kuwapelekea hiyo sadaka yake? Nani kama sio hao? Ni majini. Na kama ni majini, tukihukumia kwamba ni kichinjwa ambacho atakitoa, mfano Mtume kasemaje? Laana Allahu man dhabaha li ghairi Allah, Allah kamlaani yule ambaye atachinja kwa ajili ya asiyekuwa nani? Allah. Na pia kujikurubisha julikana kwamba kwa asiyekuwa Allah, kwa lengo la kwamba akupe kitu fulani kwa mfumo kama aliyosema yeye Dr. Sule, ni haramu, bali ni kufrun. Na pia tumeona wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqan. Hii hali ndiyo ilikuwa ipo toka mwanzo, na tumeona kwenye hichi kitabu Tauhidi ambacho tunasoma hapa na kwenye milango iliyotangulia nyuma, ile mambo sio ya sawa, sio ya sawa kabisa, kwa sababu wanapelekea watu kwenye ushirikina.
Na hili jambo ni la dini na la haribu itikadi za watu. Kwa hiyo mtu afunga misafara huko enda mji wa watu kabisa kwa lengo la kufanya ushirikina, afunga msafara kabisa mtu, alafu pia kwa fasila dini. Na hichi ndio hatari sana, sio kwamba aongee tu kwamba hili jambo kwamba ni makosa, lakini pia kwa vazi la dini, na ndio mbaya zaidi. Hili jambo ni hatari kuliko kwamba ingelifanya wazi wazi kwamba huu ni ushirikina, lakini kwa vazi la dini ni makosa. Hili jambo ni makosa, sio sawa. Na kilichokuwa chapelekea mambo kama haya yaongelewe si kuhusu wao, kwa sababu wao washanasihiwa mara chungu mzima, bali kuna jamii ambayo yaghurika na wale. Hawa ndo wanaopelekea mpaka tuongee mambo kama haya, kughurika na wale kwamba wale watu wana elimu. Mtu afanya kuambia kwamba wale wamesoma dini na dunia, hiyo dunia haya tumkubalie huyu mtu kwamba kaisoma dini ipi aliyoisoma, dini ipi? Ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasuli wa ulim minkum, dini ipi? Ikiwa haya mtu asoma hivi, alafu dini ipi ambayo kasoma? Mtihani yani sio sawa na mambo mengine ambayo yanafanywa ya kuonesha wazi wazi kwamba watu wapelekea watu kwenye ushirikina. Bali pia hii tabaka ni kubwa ya watu wa sampuli hii, ikiwemo mtu mmoja aitwaye Sheikh Firdausi au Sharif Firdausi, wallahu alam usahihi wa jina lake, Sheikh Firdausi au Sharif Firdausi. Mimi binafsi naona uzito mtu kama yule kumuita shekhe. Shekhe, Suratu Al-Ikhlasi kusoma shida shida. Ndio maana moja kati ya waongeaji alishawahi kumradi akamwambia hivi, wasema wewe wasoma Qur'ani, isome tukusikie. Wajana maji ambayo umeyasomea Qur'ani kwa wanavyodai, soma tukusikie hiyo Qur'ani ambayo waisoma. Wana uongo. Alafu pia mambo mengi sana hivi, kama kweli ni dawa kwamba ni maji sawa, tuwakubalie sawa. Haya, mbona yale maji mwatia rangi, ile rangi nayo ndua. Kwa mafanya watu hawana akili yani. Alafu ndua ina bei. Kuna maji 5,000, 10,000, kwa dua zina bei pia. Utapeli tu hivi hivi yani kwa vazi la dini. Ile yote tunaona kwamba yale yanaingia kwenye hukumu ya nini? Ushirikina. Hayaepukani na hayo. Wengine wakasema, mimi sijatolea mfano wazi wazi. Wazi wazi kuhusu wale waliokuja hapa Msakangoto, kwamba mtu afanya kusema kwamba hapa mimi niliona wachawi jana na walinifuata kwamba nsiongelee nini? Nsiongelee haya ninayoongelea niache. Yeye yupo wapi? Mikanjuni, maana yasemekana kwamba alikuwa akilala Mikanjuni. Lakini kwa maana kuwa halali Msakangoto kabisa, uhakika halali Msakangoto, kama Mikanjuni, Mwakidila, Mwagojoni, wapi Allahu aalam. Huko alipo huko asema aliona wachawi waliokuwa Msakangoto. Alitega kamera hapa au vipi? Kulikuwa na CCTV kamera pale uwanjani pale. Hazikuwepo. Yeye alionaje kama sio huu ukuhani na uarafu huu? Kama sio huo. Mambo sio ya sawa haya. Sasa kwa hiyo watu wasighurike na maneno ya kama wale. Lakini Dr. Sule ule ni uongo tu, utapeli. Hakuna jingine. Na afanya kusema kwamba wazi wazi kwamba kwa sababu kuna watu wao huenda watakaoendeza sehemu wakachimbe tu madini yani, lakini ana njia zake, lazima upite hizo njia ndio utapata utajiri. Subhanallah, wanatupotezea muda. Wallahu jalla wa ala a'la wa alam. Naturukuhu wa mithlahu ma'ahu